Au mashabiki wa Simba kwa ajili ya ile Albadili ambao wanaenda kuisoma siku ya Jumatatu, yani siku ya tarehe 22, kwa ajili ya kutoa yale kuwatoa wale ambao wana nia mbaya na Simba walioko ndani ya Simba na nje ya Simba. Hii imekuwaje? Wahusika ni nyinyi na nyinyi ndio mnaochangia mbuzi.
Cha kwanza tuweke sawa hapa, naomba niongee kwa ustaarabu kidogo. Ndugu zetu hawaendi kwenye Albadili, sisi tulishaita supu day, umenielewa? Tulishaitangaza
Super day.
Supu day. Waandishi mlikuja, wachambuzi walikuja, Simba nao baadhi walikuja, wana Yanga tulifurika. Tajiri aliamua kuweka supu Day, na wao wameona aibu kusema supu day kama watakuwa wameiga kwetu.
Super day.
Umenielewa? Wao wamesema albadili, ila albadili ni siku ya kwenda kunywa supu.
Kumbe tofauti majina.
Kutoka supu day kwenda albadili day, make ni supu ile ile, majina tu waliobadilisha hapo.
Ndio kilichobadilika.
Wajifanye na wao wanaenda kulaani, wanamlaani nani?
Kwa ni staili za kupata supu.
Ni staili tu za kupata supu. Wewe kinachomata tarehe 22 si ndio walisema albadili day?
Albadili.
Mwandishi na mimi na wengine twende na bakuli yetu tukanywe supu. Ndio maana sisi tumesema shida ya jirani ni ya kwako, na sisi tunatoa mchango wetu wa mbuzi. Supu ya mbuzi ni tamu. Kwa kuwa wenzetu hawajafika level ya kununua ng'ombe, tunawapelekea mbuzi.
Sawa. Na kwenye ile place Ahmed Ally alionekana akishindwa kulitaja jina la Elie Mpanzu. Kama kipata kigugumizi hivi, ikawa inaonyesha kama kuna dalili za kwamba ni kama anaondoka, kuna dalili za kuondoka au migogoro pale katikati. Ni kweli au ni mna jasusi pale? Ni taarifa za kweli kwamba Mpanzu anaondoka au anakuja Jangwani?
Dirisha la usajili, dirisha dogo limefunguliwa lini? Tarehe 15 Jumatatu. Au?
Ndio, tarehe 15.
Na jana tumekaa tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 16.
Sasa ingemtajaje mchezaji ambaye watu wameshapita naye?
Kwamba sio mchezaji wao.
Wewe unamtajaje wakati ameshakula saini sehemu nyingine? Kateseka miaka mingi.
Kwamba ashaondoka pa.
Baba mwambie ataje namba 7 hao nani?
Alionekana akishindwa kutaja.
Akasema hata yeye yuko tayari kucheza namba 7. Aseme ukweli kwamba
Mbona awaambie wana Simba ukweli.
Walimwambia na yeye alishasema nacheza huku moyo wangu huko Yanga.
Uchebe. Nataka kutuambia ndio maana anagongesha miamba.
Sikiliza. Ndio maana tuliwaambia usijaribu kutikisa kiberiti wakati una mshono. Umenielewa?
Nakupata vizuri.
Usinichokoze wakati una mshono bwana. Nikiukamata mshono wako unatoa mlio. Ndio maana jana kashindwa kutamka. Anamtajaje mchezaji ambaye sio wake?
Kwa si mchezaji wao tayari.
Imeisha.
Ameenda wapi Uchebe? Maana kama mnajua sio wako, ina maana mnajua alikoenda.
Ipo hivi. Ili uonekane mchezaji mkubwa. Umenielewa? Mchezaji yeyote anajivunia sana hata asipowacheza, ila timu yake kama inabeba nini? Kombe. Kubeba ile kombe na kwenda kupiga nalo picha, ile ni certificate. Sasa ni klabu gani leo hii inayotoa certificate ya mchezaji kwamba wewe ulikuwa mcheza mpira? Ni klabu gani?
Wapi? Tanzania au nje?
Tanzania.
Kwa sasa ni Yanga.
Basi.
Kwa ni mwananchi mwenzenu wewe.
Wewe unategemea mchezaji gani hapa Tanzania hataki kucheza Yanga? Wewe mtajie mchezaji gani atamani kucheza Yanga? Unajua hawa jamaa wenzetu wajanja wajanja wakiendaga nje huko kutafuta wachezaji wanatumia nembo ya Yanga.
Acha hizo.
Ndio nakupa hizo.
Kwamba hadi wanapofanya usajili huwa wanaonyesha
Wanaonyesha nembo ya Yanga.
Ndio mchezaji anashawishika kucheza Simba.
Anashawishika, wanamwambia umeona kombe hili tumechukua msimu uliopita. Umenielewa? Msimu huu tumechukua kombe hili. Umenielewa? Msimu uliopita kombe hili. Msimu uliopita umeona sherehe zilivyonoga. Angalia paredi hili, umeliona? Hii ndio Simba, hii ndio anakwambia, hii ndio klabu ambayo unaenda kuchezea. Sasa akifika hapa anakwambia mbona kule nionyeshwa kijani Njano. Sasa ukutana anavalishwa mavazi mekundu vipi? Anakwambia hii ni Yanga, ni Yanga B.
Ah, kwa ndio migogoro inapoanzia.
Ndio inapoanzia hapo. Umenielewa?
Kwa hatujui inapoanzia.
Migogoro inapoanzia. Sasa ndio mchezaji anakwambia mimi sitaki. Mimi nataka kule kushangilia makombe.
Ndio hapo wanatoka Simba wanakuja Yanga.
Kirahisi, hatuna kipengele.
Ah, hamnaga kipengele.
Hapo hamna kipengele baba.
Labda kipengele uko nacho wewe.
Chwa! Umenielewa? Sasa wanachokifanyaga wakiona kwamba huyu bwana anaweza katusaidia, bwana, kabla hajafika Tanzania wanampelekea mkataba, bwana saini miaka 3.
Ah, kumbe wanapigaga miaka mingi kabisa.
Umenielewa? Saini miaka 3.
Mlima huo.
Mlima. Ila akifika hapa akianza kugeuka nakwambia baba ulisha saini kule. Hiyo logo tu ilitumika na zile picha, ila wewe ni Yanga ya huko.
Mkataba